Habari gani mtazamaji, tumerudi tena kwenye sehemu ya tano ya The Unique Story. Mimi naitwa Korumbele Babas, mwandishi msomi ambaye kazi yangu ni moja tu hapa, kukuwezesha wewe kusikia vizuri lakini pia kutazama vizuri kile ambacho kinazungumzwa na ndugu yetu Cloud Bayo kwenye The Unique Story, My Life is True Story. Tuko kwenye sehemu ya tano, tumeona sehemu ya kwanza hadi ya nne namna ambavyo maisha yamekuwa magumu yeye na wadogo zake, akilelewa na mama, baba akiwa mbali nao, akiwa hawahitaji, na baba alikuwa ni mtu anayejiweza kabisa, ni mwanajeshi ambaye anafanya kazi huko Dar es Salaam. Anatuelezea kwamba amekuwa akienda mara kadhaa, mara kadhaa ameenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuonana na baba yake, lakini alikuwa anaishia kupokelewa kwa kipigo na analala usiku mmoja, kesho yake anarudishwa kijijini huko Manyara Babati. Sasa akatugusia kwamba safari yake ya mwisho kwenda kumtafuta au kumwona baba yake Dar es Salaam jinsi ilivyokuwa. Sasa hapa kwenye sehemu ya tano anaeleza kwamba yeye kwa tamaduni na namna ambavyo wazee wa zamani walikuwepo, kwamba mtu unayemuoa wanaanza kukuandalia mapema. Akiwa form 3 alianza kuambiwa kwamba kuna huyu binti ambaye yeye yupo kidato cha nne. Kuanzia mwanzoni kuwa anaelezwa na babu yake kwamba huyu ndo atakuwa mke wako, huyu ndiye ambaye wewe utakuja kumuoa. Ndo kisa hicho kinaanzia hapa kwenye sehemu ya tano. Mimi nilikudokeza tu kwamba huyu mtu aliandaliwa na babu yake anakuja kuwa mama yake mdogo, kwa sababu baba yake anatoka Dar es Salaam na kuja kumchukua. Hem, tueleze Cloud Bayo ilikuwaje?
Unajua kwa mila za kwetu haswa makabila huku Manyara, Wairaki, kwa miaka ya nyuma, nafikiri sasa hivi vitu havipo, lakini kwa miaka ya nyuma watu walikuwa wanaandaliwa wachumba na wazazi, hususan wazee wazee hivi. Hasa wakati mimi nakuwa pale kijijini, wakati niko form 2 kuanzia form 1, babu yangu kama nilivyokuelezea kwamba alikuwa ni wazee fulani maarufu maarufu kule kijijini. Kuna binti moja babu alikuwa anamsomesha wa jirani kule kule, babu alikuwa anamsomesha. Babu waliniandalia yule binti kwamba ndo mwisho wa siku angekuwa mke wangu. Kwa hiyo na mimi nilijua kwa maisha ya kule ilikuwa ni kawaida tu kujua vitu kama hivyo. Yaani mnakuwa kama maisha yale ya kiuchumba. Mnakuwa wote nini nini, sawa? Yaani mnapewa mpaka na nafasi ya kwamba hata saa mkiwa pale nyumbani babu anajua kusema huyu ni mchumba wa mjukuu wangu. Yaani anawapa nafasi. Babu alikuwa atupa pesa mpaka mnaenda mnadani, leo nendeni mnadani mkanunue nguo. Yaani tunapewa hela ili tuende shopping na mchumba.
Tena unakabidhiwa wewe, unaambiwa kamnunulie mchumba wako zawadi.
Yes. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu mimi sasa kwa maisha niliyoishi, kumbuka tulikuwa nje mbali na baba. Kwa hiyo babu kidogo alinilea yule mzee. Kidogo alikaa karibu na mimi, karibu na familia yangu kuanzia mama, wadogo zangu. Haswa mimi. Sasa kilichonishangaza zaidi, pamoja na kwamba mzee alikuwa na tabia za kuja na kuondoka kwa staili hiyo bila kuonana na sisi, hayo tulishaanza kuyazoea. Babu pia alishaanza kutujenga kisaikolojia, msimtegemee hata asipokuja nyumbani, hata asipokupa chochote, kwani mnakosa nini?
Pale mnakosa nini?
Si mnaishi na mama yenu? Mimi niko hapa jirani, mna shida gani? Kwa hiyo tulishazoea, japo ilikuwa inauma, lakini at least tulishaanza kuzoea. Hasa wakati niko form 3, mzee alikuja, baba alikuja kama kawaida yake anavyokujaga na kuondoka. Kuja safari hiyo kidogo ujio wake kidogo ulikuwa na mambo mengine. Alivyokuja kwa bahati, sijui ni bahati mbaya, sijui ni bahati nzuri, amefika pale nyumbani, yule binti ambaye nilikuwa nimeandaliwa mimi, pengine angekuwa ndio yes, alikuwa pale ameshamaliza form 4.
Mke wako
Mimi nilikuwa form 3, kashamaliza kwa mbele yangu kidarasa. Anasubiri matokeo. Sasa kwa sababu pale ndo babu alimsomesha, alikuwa kama vile ni sehemu ya familia yake, alikuwa anaenda pale nyumbani mara kwa mara, anafika hata kumsaidia kazi ndogo ndogo za kupepeta mahindi, kazi ndogo ndogo za pale nyumbani, ni kama ile sehemu ya familia yetu. Siku hiyo binti alikuwa pale nyumbani. Baba amefika, jambo la kwanza akamuona huyo binti. Kumbe ujio wake ametoka Dar es Salaam, mke aliyekuwa anaishi naye tayari ameshazinguana, ashampitisha kushoto.
amezinguana.
Kwa hiyo mzee alichofanya akamuuliza mfanyakazi wa pale nyumbani, huyu binti ni wa kwa nani? Mbona ndo namuona leo? So je, mtoto alimaliza form 4, kisichana kisichana nini?
Wa moto bado.
Akaambiwa huyu ni wa jirani, huyu anakujaga tu hapa kumsaidia saidia babu mambo madogo madogo. Akamuita, binti unaitwa nani? Binti akamwambia jina lake, na sasa mimi ndo ninavyohadisiwa. Akamwambia sasa mimi unanijua mimi? Hasa yule binti Anamsikiaga tu sababu yeye si mzee, hajawahi kuishi kule. Kazi yake ni kufika tu na kuondoka. Akamwambia unanijua mimi? Akamwambia nakusikiaga. Akamwambia mimi ndo naitwa fulani, mtoto huyu mzee. Mimi naishi Dar es Salaam. Mimi ni mwanajeshi. Sasa wewe unafanya kazi gani? Akamwambia mimi nasubiri matokeo, namaliza mtihani wa form 4. Akamwambia sasa mimi nakuchukua na kupeleka Dar es Salaam. Hadi ile kijeshi jeshi yani. Mzee akamcommand mtoto wa watu pale, mtoto naye hajui chochote, naye anashindwa kuajibu nini.
Anashindwa kusema bana mimi, na anajua ni baba yako hapo,
Akamshika mkono, anajua ndio, anajua ni babangu.
lakini hajui pia anapelekwa Dar es Salaam kwa sababu gani.
Yes, nafikiri kuna ile command ya kijeshi unajua bana.
Ya kijeshi kwamba anaenda kutafutia kazi huko kusomesha.
Kwa hiyo mzee ndani kusomesha sijui nini, nafikiri sijui binti aliondoka pale kwa taswira ipi sijaelewa.
Na mlikuwa mnapendana sana
Sana tu, hamna shida, tuko vizuri tu. Akamchukua ile binti akampikisha mbele kwa babake, akamwambia baba, huyu namchukua nampeleka Dar es Salaam. Huyu ndio mke wangu, nimeamua kuoa kijijini. Kwa hiyo siku zote naoaga kule mjini, wale wanawake mjini tuwezani. Kila saa tunakaa muda mfupi tunafukuza tabia zao chafu. Pengine labda nimeona ni bora nije niolee nyumbani. Kwa hiyo namchukua huyu. Kwa hiyo mimi naondoka na huyu, wewe utamalizana na nani?
na wazazi wake.
Na wazazi wake. Ah, brother, mzee naye akashindwa aseme nini? Mzee akashindwa. Kwa hiyo mzee akabariki tu, sawa, mimi nitaongea na wazazi wake. Hasa ukizingatia na mzee naye umaarufu aliokuwa nao na heshima yake na nini kule kijijini, ilikuwa sio shida mzee kumalizana na huku upande wa kina binti. Mzee alichofanya akamchukua huyo binti kesho yake akaondoka naye. Hasa hiyo siku hatukumbahatisha kama tunavyombahatishaga siku zote. Sasa babu alivyoona ile binti amechukuliwa, babu akawaza sasa itakuwaje sasa Cloud, yani mbayo itakuwaje sasa?
Chombo chake kimeenda na mimi ndo
Si ataleta shida, atanionaje? Akanitumia mtu, niko shuleni, akaniambia mwambie Bayo aje nyumbani.
tatizo.
Kuna shida, njoo mwambie niite mjukuu wangu. Nikatumwa, nikatumiwa mtu. Nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani mzee akaanza kunibembeleza, akaniambia mwanangu, mjukuu wangu, usijali na kutafutia mchumba mwingine mzuri kuliko ule. Wewe usiwe na wasiwasi. Babu, kwani kuna nini? Wakati bado sijajua kitu. Akaambia wewe usiwe na wasiwasi na kutafutia mwanamke mzuri. Sawa? Kwani imekuwaje? Akasema yule si amechukuliwa na babako. Ah, nikashtuka. Baba amemchukua, amemchukuaje? Kwanza baba mwenyewe amekuja lini? Akasema baba amekuja juzi, akalala siku hii, siku ya pili yake akaondoka na fulani. Tamtaja huyo binti. Amemchukua kama nani? House girl au nani? Sijaelewa bado. Akamwambia amemchukua yule, sasa ni mama yako mdogo, wewe muheshimu tu. Babako ndo kashamchukua.
Sasa mchukua
I say alinichanganya sana. Hiyo kitu iliniumiza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa akili tu ya wakati ule.
ulishtuka sana.
Iliniumiza sana. Sikuamini. Kumbuka hiyo kitu mama hajui. Hiyo mama hajui. Yaani hiyo ni ya mimi na babu na upande huko kwingine. Baada ya kuona vile nikarudi kwa mama. Nikatumia akili. Sasa babu naye katika harakati za kunibembeleza akanitoaga na chochote kama kiasi cha pesa. Mwanangu wewe nenda kale zako shuleni, usalongwa, sijui nini. Na babu yangu yuko mzee mmoja wa kijijini. Sasa ile hela nikaenda kwa mama naye nikaongeza, nikaomba na mama. Kwa sababu kwa mama sisemi kwamba issue ni nini. Mama naomba tu nataka nikamtema.
Mama alikuwa fahamu kama una mchumba, ilikuwa ni issue
Ah, hii mama hajui, ilikuwa ni issue ya mimi na babu.
na baba.
Mama hajui, mama hajui. Basi mama akaniongezea nauli kama kawaida anavyonipaga. Mama nataka niende kwa baba. Tena wakati za shule zilikuwa hazijafungwa. Mama akasema mbona usisubiri shule zifungwe. Lakini nikambembeleza mamangu nikamueleza akanielewa. Mama akanipa hela.
Ukampiga sound.
Ehe, mama akanipa hela. Nikasafiri.
Na mama ili apate hela kipindi hicho alikuwa anatakiwa afanye nini?
Mamangu ni mkulima tu wa kijijini pale, kazi yake ni kulima, anafuga vikuku kuku zake pale. Ni hivyo tu, hana issue zingine za kusema kuna vinamuingizia zaidi ya hizo.
Kwa akauza kuku akakupa
Akaweza kuku labda mazao yake kidogo aliyokuwa naye. Hamna, ndio hivyo. Kwa sababu kule huwezi kusema hata anauza maziwa, maziwa mnakunywa wenyewe kwa sababu utamuuzia nani? Karibu kila nyumba ina ng'ombe.
una ng'ombe. Kwa hiyo wakati unaomba nauli kwake, ulikuwa unaomba ili uende wapi na
Nilimdanganya mama, nilimwambia mama nataka niende kwa baba kuna issue. Yaani mama sijui nilitumia uongo, lakini mama nilimdanganya. Na mama alinielewa tu, hakuwa na shida yoyote. Akanipatia hiyo pesa kwa sababu safari zangu za nyuma kote hakuna mahali mama ameshapata hofu. Kote mama anapata amani, anakutana. Yaani mama kila nikienda nikirudi taarifa anazokuja nazo ni njema, hazimtishi mama, hazimsumbui. Kwa hiyo haikunisumbua, haikunipa shida kupata.
kumwaga.
Na kuzingatia pia babu tayari ameniongeza. Babu naye hajui kama naenda huko, lakini babu alikuwa ananibembeleza tu, hizo tu.
Yeye anajua utakula baadaye hasira zitaisha.
Kwamba atanipatia mchumba mwingine. Mambo sawa, mambo ya mchumba mama alikuwa hajui, babu ndo alikuwa anajua.
Na wewe hiyo ahadi ya kupatiwa mchumba mwingine kwa nini hukuridhika nayo?
Sikuridhika naye kwa sababu pengine nishamzoea huyo binti. Alafu kwanza kwa nini awe baba? Na inakujaje? Yaani inakujaje? Yaani mzazi wako awe na mtu pengine wewe ulishakuwa. Yaani inakujaje? Yani hiyo kitu inakaaje? Kwa hiyo mimi kama wivu fulani hivyo, mambo ya utoto wakati ule brother. Japo wivu mpaka sasa upo, lakini sio kweli, lakini wivu ni vitu vya kawaida.
Sio kwa yule.
Lakini sasa kwa kule ile kidogo ilikuwa ukichangiza na ushamba pia, mambo ya kijijini yale na nini.
Ukapanda gari Dar es Salaam.
Nikabasi sasa nishakuwa mzoefu, nikaenda Dar, siendi tena jeshini.
Lengo tu
Naenda nyumbani moja kwa moja. Siku hiyo nikaenda kule. Nilifika break ya kwanza, nikanyoka moja, si nyumba naijua. Nikanyoka moja kwa moja nyumbani. Kufika nyumbani, nikafika ikafunguliwa geti, kuingia ndani nikamkuta. Sasa nikaona tu amekuwa tofauti, sio yule ninayemjua wa huku kijijini. Mara kwa mara anakimbilia chumbani kwa mzee, na chumbani kwa mzee mimi siingii.
Mlipokutana ile mara ya kwanza, yani amekufungulia, alikufungulia geti, alikufungulia mlango wa kuingia sebuleni.
Nilifunguliwa geti na mtu, sikumbuki ilikuwa ni house girl, kuna mtu lakini sio yeye. Mimi kufika kuingia ndani kumkuta yeye sasa, kwanza alikuwa chumbani, nikamuuliza yule fulani yuko wapi? Akaambia yuko chumbani. Kwa hiyo kwa baba.
Nyumbani kwa baba.
Sasa mimi sikajua tayari ni mke sasa, kwa sababu chumbani kwa baba angefuata nini? Basi kutoka sebuleni kuniona mimi sio ile furaha ya wapenzi kama mwanzo. Ikawa ni kama amepata shock, kama vile mtu umemfumania vile yani. Na mimi nikajifanya nilikuwa sinajua toka kijijini nimeambiwa kwamba ni mke, mheshimu sasa.
Kwamba ni chombo ya baba.
Mimi sasa nika act tena kwake.
Kama ufahamu hilo.
Kama vile sijui, kama vile amekuja kama house girl au amekuja tu kwa sababu kule babu yangu ndio alikuwa anagegana, nikajua labda pengine kama vile vile. Hana raha. Hadi akawa kama vile sasa, yani nikijifanya namsogelea, yani ananiepuka.
Anakuepuka, hataki umguse.
Basi kumbe kulikuwa na simu ya mezani. Kumbe akaenda akampigia mzee simu. Claudi kaja. Sasa mzee nilikuja kugundua mzee alikuwa hajui.
Kama ile chombo ilikuwa ya kwako.
Mzee alikuwa hajui. Kwa sababu mzee alipokuja, yeye alikuja kama zamani tu anavyokujaga na
Na hasira zake za mama.
umefuata nini kama kawaida tu. Sasa usiku ndo kidogo tofauti ni kwamba alinipiga mbele ya huyo dada ambao tunakumbuka sasa tunafahamiana. Sio kama wale watu baki mlikuwa siwajui kabisa. Siku hiyo akanipiga mbele ya huyo dada na hivi na nikasafirishwa usiku kwa usiku kama kawaida yangu.
Na wakati anakupiga huyo dada alikuwepo anakusaidia.
Niliposafirishwa, hapana, saidia nini? Sasa yeye alikuwa anashangaa. Kwanza ilibidi aondoke arudi chumbani. Yeye alinipisha kabisa. Kwanza hakusema chochote. Yeye aliondoka zake tu.
Kwa ni kama alikuwa anaona huruma wakati unapigwa anaumia, kwa hiyo ikabidi aende chumbani au nini?
Sijajua, nafikiri ilikuwa ni hivyo au ni tofauti. Basi akaondoka. Usiku wake nikasafirishwa kama kawaida yangu ninavyosafirishwa.
Ulivyokucha tu kijijini.
Usiku nikasafirishwa. Sasa na mimi ishakuwa ni mazoea, nikishasafirishwa siendi direct. Lazima nijifiche kwanza mahali. Lengo ni moja tu, kumridhisha mama. Nisimkwaze mama na wale wadogo zangu wengine. Sasa ikatokea safari yangu ya mwisho sasa kwenda kumtembelea huyo baba.
Yaani bado hujakoma, tayari mtu kachukua mchumba wake
Hiyo iliniuma sana, iliniuma sana. Nikirudi kijijini babu naye ananibembeleza, usijali mjukuu wangu na nini na nini. Lakini kidogo ilileta tafsiri nyingi sana pale kijijini.
Tafsiri nyingi sana.
Lakini nilikuja kujua yule mzee hakuwa anajua. Na mimi mpaka nahisi mpaka sasa sidhani kama alikuwa anajua hicho kitu.
Kama anajua kwamba yule aliyemchukua ni tu.
Mpaka sasa. Sidhani mpaka sasa kama anajua hicho kitu.
Sawa. Umetueleza hapa kwamba kuna safari ya mwisho sasa ukiacha hii ambayo uliambia miguu yako koma, acha kwenda kwa baba. Akili yako ukaiambia hapana, hakuna kwenda kwa baba, macho sihitaji tena kumtazama baba akiwa kule. Hiyo utatueleza kwenye sehemu ya 6 ya The Unique Story. Sehemu ya 5 tumeishia hapo tayari. Ndugu yangu Bayo kanyang'anywa mke mtarajiwa na baba yake, imebidi tu akubali sasa kishingo upande kumuita mama mdogo, kaenda hadi Dar es Salaam kwenda kuhakikisha kama ni kweli baba yuko na huyo mama ambaye tayari baba alikuja kumchukua kijijini kibabe na kutoa maelekezo kwamba baba yake amalizane na familia ya huyo binti. Sehemu ya 6 anatueleza ni sababu hipi ambayo ilipelekea yeye aseme Ilikuwa ni ya mwisho kabisa na akakoma kabisa kwenda Dar es Salaam kumfuatilia babake kwa sababu ya kipigo kwake haikuwa issue. Lakini anarudi sehemu ya sita kwa namna nyingine, anaenda kwenye nyumba ambayo anafahamu kwamba baba anakaa na mwanamke ambaye alitarajia yeye ndo angekuwa amemuoa na kuwa mke wake. Je, akienda atamuita mama mdogo safari hiyo? Na je, kama ataenda atapigwa au hatopigwa? Au kama alipigwa, kwa nini kipigo hicho kilimfanya aseme kwamba ni safari ya mwisho? Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Babas. Tukutane tena kwenye sehemu ya sita nikiwa na ndugu yangu Cloud Bayo, mtoto wa mwanajeshi. Hivi sasa baba yake ni mwanajeshi mstaafu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.